Muungano sio mbaya kwa sababu muungano sio wa kwanza, na tumejua ndugu yangu former prime minister kama mtu wa miungano baada ya kila uchaguzi, na alianza miungano zamani na Moi, na akiwa LDP akamezwa na kuku tena akaacha kama amepasua kuku, akahama akajoin Kibaki, karibu aangushe Kibaki kwa barabara na madisi na machungwa. Alafu baadaye tukakutana na yeye tena akiwa kwa ile ilikuwa inaitwa National Accord. Kwa hivyo yeye ni mtu wa kujipanga kila wakati. Tumemuona na Uhuru baada ya uchaguzi wa Uhuru, tena tumemuona na handshake. Na ukiniuliza leo, ukiniuliza muungano huu ni mgani, mimi nitakwambia ni ile Pentagon, ile Pentagon tu ndio hiyo imerudi, na hakuna kitu ya kutustua sisi, kwa maana Pentagon ilikuwako na tukaiangusha. Na mbinu zote Raila amekuwa juzi na incumbent Uhuru Muigai Kenyatta na tukamwangusha. Na kwa hivyo huwezi kuniambia ati kuna kitu wa Kenya watatishika nayo kwa sababu ya muungano. Huu muungano ni ya tumbo yake tu, si muungano wa kutafuta kitu. Na Raila hajazoea kukaa mahali hakuna bread and butter. Kwa hivyo hakuna vile utamwambia atoke kwa butter, yeye atang'ang'ana hapo. Lakini kama yeye ni wa kupigania haki za Wakenya, kwani amesahau kwamba kupigania haki wa Kenya si wakati yuko kitandani na wale wanaitwa serikali? Ukienda kitandani na serikali, si umekuwa serikali? Utakumbuka Mkenya saa ngapi? Kwa hivyo tunasema Raila amesahau na ndoto yake. Ile ilikuwa ndoto ya kupigania Mkenya, na amekuwa mtu wa kujipigania tumbo yake. Sasa na hiyo tumemzoea. Na kwa hivyo tunamwambia yeye akihama atengeneze muungano na William, si Wakenya wameunda muungano. Hiyo ni watu tunaita individual. Hata hiyo muungano umeona hakuna mahali umesema Kenya kwanza. Muungano umekuwa ni UDA na ODM. Kwa hiyo hata ni muungano ambaye ni is a confused muungano, watuelewi. Na ukweli wa mambo ni kwamba mimi najua ule mtu ambaye ako na shida ni William. William anaona akiponyoka, William Raila akiponyoka tena atabaki uchi. Na bado ako uchi. Hakuna mahali ako na usalama. Yes, kwa sababu Raila raundi hii si ule Raila alikuwa na usemi. Ni Raila usemi umekuwa umehama. Na juzi nimeona kwa mazishi ya former chairman wa IEBC, nimeona wa Western governor wa Natembeya akimwambia mbele ya macho yake rais kwamba muungano watu jamii ya Western kuungana si ukabila. Hiyo ni muungano wa kuleta watu pamoja wa Western ili waweze kusema na usemi moja. Kwa hivyo usemi wa Western sioni Raila tena hapo, na wamesema hawataki broker, hawataki broker wa kuwatetea. Kwa hivyo yeye afanye ubroker wa Nyanza ya Luo, si mahali ingine. Kuna kitu ya William inafanya kazi. Wewe umesikia hiyo SHA. Hiyo SHA haiko kwa serikali. Kwa hiyo pesa inaenda mahali private. Hiyo ukiangalia ile ukora huko kwa e-Citizen, ndio hiyo ukora umeingizwa kwa SHA, na hujui pesa inakwenda wapi. Accountability hujui utafuata nani. Serikali is nowhere. Sasa tunasema it is as good as illegal. Yes. Na haraka iwezekanavyo kuwa na serikali nyingine irudishe NHIF, kwa sababu hii ni ukora na hakuna mahali inatupeleka. Hata hii inaitwa affordable housing ni ukora tupu. Tumeweka mtu mmoja anaitwa Devki. Hata hiyo ndio awe supplier wa mabati, wa kila kitu, wa chuma, kila kitu mpaka simiti. Sasa hiyo si ni monopoly. Na tumeenda tukabadilisha sheria, tukaleta kodi inaitwa export levy ili tupatie jamaa anaitwa Devki, lakini inaitwa monopoly ya clinker na billet, na hizo zote ndio products za kutengeneza simiti na chuma. Sasa mtu mmoja ndio tumepeleka, watu wengine hapo wamekuwa ni mashareholder. Sasa wanameza wale wengine. Simiti leo inaelekea 1000. Ni Wakenya wangapi wataweza kununua simiti moja wajenge? Ni Wakenya wangapi wataweza kununua chuma? We are heading the wrong direction. Na Raila amepotea njia akielekeza Wakenya huko. Lakini harusi mpya imefanya tukapoteza viti vyetu za bunge za makamati, lakini hiyo sio kitu tumezoea na tunajua hata Purge wakati ilianza pale kwa Gachagua tulijua itaendelea, imekuja bunge, itaenda hata kwa mawaziri, itarudi pale pale, itaenda mpaka kwa ma PS. Kwa hivyo hata kwa maambassador itakuwa namna hiyo, lakini hiyo ni kujaribu kuweka bibi wa karibu hapa, mtu wa kukusaidia safari ya kwenda re-election. Lakini nakwambia hiyo meli imezama kama jana. Yes, na mimi nakwambia hata ujaribu hiyo inaitwa kifo ya nyani, na hakuna mtu watapanda wakosa, kila mtu lazima itereze.
Mimi nakuambia Western kama mahali tunaelekea, nimekuambia wameondoka mahali ya kuwa na hiyo watu wanaitwa arbitrator. Hawataki hawa watu wanaitwa emissary, hawataki watu wanaitwa broker kwa wakati huu, na watajipeleka kwa meza ya kunegotiate. Hawatatuma Raila tena. Wa mambo ni kwamba hatuwezi kuwa na uchaguzi katikati ya kipindi, na ukiangalia kama katiba vile imependekeza kwamba governor akishindwa na kazi akiwa impeach na atoke, deputy wake anachukua serikali anasongesha mpaka mwisho. Kwa sisi tutajipanga kuchukua serikali kipindi yao ikilala salama, na safari hiyo tumeanza leo, na tutaendelea kusaidiana na wa Nairobi kule ambao tunaona janga zikiwatokea na hakuna mtu wa kuwapatia mkono wa buria. Kwa hivyo mimi nikuambia wa Nairobi kwamba hata kama mambo itakaa ni kama tulichagua gavana ambaye hayuko, gavana kazi yake ni kufanya ile kazi ya chokora ya kubeba takataka, kuhamisha na kupeleka takataka kwa wengine. Mimi nakuambia hawa jamaa wameanza kututapikia kwa viatu na ni makosa sana. Na mimi nawaambia wakule ya kutosha, wabebe na tumbo, waende wakiedaga. Hiyo Nairobi mnasema inawaki, inawaki wapi? Si kwa sewer, za sewerage, si kwa drainage, si kwa storm water, si kwa maji, ni wapi inawaki? Si kwa barabara, si kwa takataka, inawaki wapi? Yeah. Hii Nairobi ni Nairobi imesahurika na ikawachwa, na ni lazima tuitafutie mwongozo mpya, na kwa hivyo wakati unakuja.
My biggest concern actually is on what is happening in Nairobi. We've seen a governor who is as bad as the president, a governor who is every other time doing nothing to the Nairobians. And I think time has come for us now to make a decisive decision, both at the local level and at the national level. We want to confirm here that even if Raila was to join with Uhuru Kenyatta, Mwai Kibaki, Moi, and the first president of the republic of this country, would still defeat them. The power is with the people. Watu wamechoka. And I can tell you, just like there is day and night, this president is going home. This governor is going home. Kenyans are tired. The power is with the people. Gen Zs came in to ensure that at least we have equity. And equity, we are going to ensure that Raila, Ruto, Sakaja goes home. We need a new order. Old order must give to a new order. The new order is the people. And the young must be ready to take our positions. We must ensure that at least hii Kenya iko mikononi mwetu. Our destiny is with us. And we are there and we are decided that these people, the government, must go home.
Thank you.